Karibu tena. Je, wajua kuwa asilimia kubwa ya wakaazi wa kaunti ya Tana River hufanya kazi kaunti jirani ya Garissa? Hii ndiyo hali ambayo hushuhudiwa kila siku katika eneo la Madogo lililo kwenye eneo la mpaka wa kaunti hizi mbili. Mwanahabari wetu Feisal Abdulrahman alifuatilia baadhi ya wakaazi kubaini ni yapi yanayoendelea wanapovuka mpaka huu kwenye taarifa ifuatayo.
Ni mafungulia ng'ombe kabla miale ya jua kupenyeza kwenye ardhi. Ni alfajiri katika mtaa wa Madogo, kaunti ya Tana River. Hapa tunakutana na Daniel Kasambu akijitayarisha tayari kuraukia kazi yake kama ilivyo ada kila siku. Kama wenzake wengi katika eneo hili, anatoka kuchumbia familia yake riziki.
Hapa ndio na mambo yote. Hapa ndio nakulia, watoto ndio tunasomesha nao. Kuna mtoto form 4, tuna form 1, kuna kenji ni class 4.
Idadi kubwa ya watu katika maeneo haya wanaofanya kazi ya sulubu, wao huingia kutoka maeneo madogo kaunti ya Tana River na hufika katikati mwa mji wa Garissa, na wengi wanabangaiza angalau wapate kibarua.
Ni saa 12 asubuhi, lakini tayari wasakatonge hawa wote wamerauka. Si wanaraukia afisini, lakini wengi wao wanafanya kazi ya sulubu.
Na japo ni takriban kilomita chini ya 10 kutoka eneo la Madogo hadi mji wa Garissa, safari hii huanza mapema kwa Wakenya wengi, wengi wakilazimika kujizatiti zaidi kutokana na gharama ya juu ya maisha.
Nimetoka sehemu za Madogo, nimekuja mjini Garissa. Ni hali tu ya kutafuta kazi, kuwasuwasu tu hapa na pale, nipate kakitu.
Daniel kama mwenzake Juma amefika kazini kwake Garissa. Yeye hufanya kazi ya kupiga viatu rangi. Anapoendelea na kazi yake, hasiti kutueleza namna kupanda kwa gharama ya maisha kunazidi kumpa mzigo mkubwa zaidi kwa sasa.
Iko mbaya saa hii, imeharibika. Sijui tutafanya na tutatumia akili gani yani. Ukiangalia customer wengi wanalalamika sana. Vile vitu hata kamba kama hizi. Kwa nunua hii kamba 50. Saa hii imefika 120. Sasa ukiangalia kushona kiatu kama hivi nachona hivi kutoka hapa mpaka hapa. Takana uliviche 20. Saa hii imefikia 50. Na hakuna otherwise, imebidi. Imebidi ufanye hivyo. Bila kufanya hivyo upate chochote. Na ukishtukia ushafika saa 12 unataka kwenda nyumbani, kufika huna kitu. Inabidi uvute mguu. Juu utakuwa hivyo usipate.
Tulikuwa tunaona mambo ya maisha iko kama kawaida, lakini saa hii usipotia bidii kabisa, familia yako inaweza ikalala njaa.
Na kunapokucha, Daniel kama wenzake kadhaa wa kutoka eneo la Madogo anafunga safari kuondoka Garissa mjini kurejea nyumbani Tana River. Feisal Abdulrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.